Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Bugumba Misalaba anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 30, mkazi wa mtaa wa Nyakato, kata ya Nyanguku, wilaya mkoa wa Geita, aliyefariki dunia kwa kugongwa na gari wilayani humo Septemba 7 mwaka 2020, ameonekana akitembea mtaani, jambo lilozua taharuki kwa wakazi wa mtaa huo. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo baada ya kufika katika kata ya Nyanguku, mkuu wa wilaya ya Geita Cornel Magembe amesema mwanzoni mwa mwaka 2024 mama huyo alionekana katika senta, jambo ambalo liliwafanya walinzi waliokuwa wakilinda katika maeneo hayo kutoa taarifa ofisi za serikali ya mtaa.
Tuliamini kwamba alifariki, na kwa kweli heshima zote na taratibu zote za mtu aliyefariki zilifanyika na zilifanyika katika kijiji hiki. Lakini kwa mshangao mkubwa, tarehe 1 usiku kama saa 2 nadhani, baadhi yetu ambao tulikuwa tunafanya kazi ya ulinzi katika senta hii waliona mtu kama huyu, lakini katika kumuona baadaye walitaarifu uongozi wa kijiji pamoja na sungusungu nadhani, na mwenyekiti alipokuja kuangalia naye akabaki na hisia zile zile, lakini akaona kwa sababu ndugu zake wapo, akampigia kaka yake, na kaka yake yule alipokuja katika taratibu za kumtambua na kufanya nini, baadaye aliwachenga nadhani katika mazingira ambayo aliwapotea. Lakini jana ikatokea tena mkasikia kwamba kwenye kijiji jirani kutoka wilaya ya Nyang'hwale mwenzetu huyu tena ameonekana na amepatikana, na familia ilijulishwa tena. Lakini kuna baadhi ya watu waliotokea kijiji hiki walikwenda na alikwenda walimkuta ni yeye. Kwa hiyo wakaanza kuangalia alama mbalimbali za kuthibitisha kama ni yeye. Ndugu akiwemo mama mzazi, akiwemo baba yake mzazi, wakiwepo kaka zake na dada zake walioko hapa, wakajaribu kujiridhisha na kuona zile alama walizozoea kumuona ndugu yao kabla hajao marehemu ni zile zile. Sasa leo wakamleta hapa. Bahati nzuri hata mume wake naye anasema anatambua sura hii ni kama ni yeye, lakini katika mazingira ya kawaida kuuliza, akasema aliacha watoto wake hapa, ila yeye akili yake haijakaa sawasawa, pengine kwa sababu ya kuwashangaa mlivyojitokeza kwa wingi. Mungelikuwa mmekuja wachache, pengine asingelishangaa. Na Mheshimiwa Diwani, kama matukio haya yanayowakusanya watu kwa wingi hivi yangelikuwa yanatokea hivyo hata kwenye mikutano nayoitisha ya maendeleo, nadhani tungelikuwa tumeendelea sana. Lakini tukiita mkutano wa maendeleo, diwani akiitisha, mkuu wa wilaya akiitisha, mbunge akiitisha, hamjitokezi. Kwa hiyo huyu ndugu yetu leo ametufanya tuitane, tukutane wengi sana. Tunakushukuru sana kwa kuja, maana leo wewe ndio mkuu wa wilaya kuliko mimi ambaye ni mkuu wa wilaya. Tumemleta hapa na ninyi mmuone, kwa sababu wote wanatamani kuona. Mimi na wenzangu kutoka serikalini ambao hatukuwahi kumuona na wala hatukuwahi kuishi naye, hatuwezi kuwakatalia. Kwa hiyo na mimi nitoke hapa kama mkuu wa wilaya nikiamini ni yeye, si ndio?
Ndio.
Sasa kama ni yeye, kwanza nitumie nafasi hii kuwapa pole sana familia, akiwemo mume wake, kwa sababu kama jambo hili liliwasononesha wakati amepata janga la kufariki, na tena ninaambiwa alifariki kwa ajali ya gari akiwa anaendesha basikeli akagongwa na gari, tena akagongewa huko mbali Igaka, lakini mkaja mkamzika hapa, nadhani mlimzika hapa na akazikwa hapa, na kaburi lake bado tunalijua lipo.
hapa
Lakini leo mnasema ni yeye. Kwa kweli niwape pole sana familia pamoja na mume wake. Mimi kwa kweli pamoja na umri wangu huu, leo ndio mara yangu ya kwanza kushuhudia hiki kitu. Walikuwa wananiambia, nilikuwa sikubali. Na hata diwani aliponipigia simu nimemkatalia sana. Akaniambia njoo uone mwenyewe, nimekuja. Sasa kwa sababu lilitokea hili na tumeona sisi wenyewe, basi tumshukuru Mungu kama ameturudishia mtu ambaye tuliendelea kuishi naye. Pengine Mwenyezi Mungu amekaa naye huko ambako huwa tunakwenda kukaa, ameona arudi tena. Kwa hiyo ni matukio ambayo mlioko hapa ambao mmeshuhudia, itakuwa tumepata matukio mengine ya kusimulia. Na baadaye na sisi tutakapokuwa tumezeeka na wengine wote hapa, heya yo haya basukuma giki twabona ningi. Angwele chene. Kwa hiyo roka sanka gikoro kala gitu twabona ningi, heyero ya kuboni. Kwa hiyo na sisi tumeingia kwenye rekodi ya kuona ningi. Lakini ambacho ni waombe, jambo hili lisilete taharuki. Maana nimeona tu kuna mwingine ametokea hapa. Yawezekana yeye katika mazingira ya kawaida, kwa sababu wako watu ambao akili zao wako tunaishi nao kwenye jamii zetu. Na yawezekana ametembea, alikuwa amekuja anatembea kutokea Geita huko, ametokea hapa, watu wameanza kusema unge huya hawareke huya. Lakini pia mnaanza kusema bareke hivyo vingi. Wewe ni shahidi wa kujua bareke wewe, na unajua walikuwa wapi wakaachiwa wapi. Lakini kama kweli kuna sehemu ambako huwa wanatupeleka na wengine wamepelekwa kama alivyokuwa amepelekwa huyu, na kama wapo watu ambao kweli wanawapeleka na kwenda sasa wamewazidi huko wamewaachia, tabia hiyo tuache kama wapo. Lakini na mimi nisiingie kwenye imani hiyo ya kuamini kwamba walikuwa wamepelekwa sehemu wameachiwa. Lakini kama ziko desturi za namna hiyo za kwetu Wasukuma, tuache. Na mimi sasa kwa mazingira haya naanza kuona kumbe sungusungu tunapaswa tuzirudishe. Twande kuitemya bupya. Ango chene watu kubali. Twande kuitemya bupya amo tukwiwira tukoye kuitiyeni. Halafu emyao yene yetu twayeba. Tulikuwa tumeshajua kwamba dini zipo zimekuja kututengeneza tuwe na mazingira mengine. Najua hata siku ya msiba wa huyu mama mlifanya dini, waliombea na wachungaji na kadhalika. Sasa yanapokuja kutokea kwa mazingira haya, kwa kweli inaumiza sana. Sisi serikali tulikuwa tunafika mahala tunaamini kwamba hakuna mambo hayo, lakini ndio maana tukazuia sungusungu isiwepo. Maana yake tukazuia kuitemia haya kuchapana viboko kwamba eti huyu ni mama, huyu ni mchawi, huyu ni nani, tukaacha. Na hata waganga wa kienyeji tukawaambia acheni kuwa mnalaumu chonganishi. Sasa kama tunaanza kuyashuhudia hivi, mtatulazimisha na serikali turudishe tena utaratibu wa kuitemia. Sasa tukianza kujitemia hapa, bakwigana bagikuru bangi baturejiwe bandi kusimiza kuja kule. Bakwigana no tunamara tungi bate bagikuru nabana. Sasa mimi nachotaka kuambia, kama kuna watu bado wana tabia za kizamani, sasa hivi sio kipindi cha kuanza kutafuta dawa za kuroga mwingine. Sasa hivi ni kipindi cha kutafuta hela ujenge nyumba nzuri. Siku hizi ni kipindi cha kutafuta hela ununue gari. Siku hizi ni kipindi cha kutafuta kununua pikipiki. Lakini hii biashara hii ya kizamani ya bibi zetu ya miaka 100 iliyopita ilishapitwa na wakati. Sasa mimi niseme tukio hili lisiturudishe kwenye miaka ile.